Ongea sana, wacha kushinda ujiulize ilitoka wapi? Umeona mahali ilitoka. Amen. Ya, ametumia dakika 2, kwa hivyo amebakisha 18. Si ameomba dakika 2, na tulikubaliana tunatumia, tunasaidiana. So amebakisha 18 na mimi ninatumia 18 ambazo zimebaki. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bishop yuko upande wa Makongo Miritini Mazeras Kawala, na ametuma salamu, zipokeeni katika jina la Yesu. Siku ya Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 10, wewe ambaye ungependa kukutana na Bishop, hakikisha umewasiliana na mimi nikuambie uje saa ngapi. Usikuje bila kunielezea, unaweza kuta mtu ndani ukae nje sana uboeke. Lakini pia ukiona ni the best way to use, unaweza itumia. Nitakuruhusu tukae nje ukingojea, na usiseme ya kwamba haukujua, maana ungenijulisha ningekwambia what is the best time to come. Bwana asifiwe. Disciple making ni mwezi wetu wa kufanya wanafunzi, na nikawa ninaongea kuhusu unapofanya mtu kuwa kitu, huwa hasira inapata nafasi haraka sana. Amen. Na nikawa tunaongea kuhusu kudeal na hasira, hatukumalizia. Na nataka kuendelea kutoka mahali ambapo tulifika, na nataka tuone wanafunzi hawa wa Yesu, the disciples of Jesus in Mark chapter number 9 verse 38 and verse 39. Kabla hatujasoma hapo, hii ilikuwa ni safari. Ukianza from verse 30, Biblia inasema ya kwamba the disciples baada ya kuwa na Yesu na akawa amechukua muda na wao, amekuwa na wakati wa kuambia very soon ninaondoka. Yesu aliwaambia na akawaandaa, na maana alijua kwamba kuondoka kwake kumekaribia. Na basi walipokuwa katika safari, Biblia inasema ya kwamba mambo yakawa ni mazito kidogo, maana ni baada ya kuwa amewaelezea mimi ninaondoka, na hali ikawa nzito kwa wanafunzi kidogo, maana ni kawaida ya mwanadamu awaye yoyote. Kwa hivyo wametoka Galilaya na wamefika upande wa kuingia Kapernaumu, na wakiwa katika njia kukawa na mazungumzo katikati yao, na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakaanza kunong'onezana na wakaanza kuambiana ya kwamba hii hali inakaa ni nzito, maana Yesu amekwisha kutangaza kuondoka, na tulipokuwa tumeketi na yeye kuna jambo moja ambalo hakufanya, maana mpaka sasa hajakubali kufungua kinywa chake na kusema ni nani ana take over. Wakaanza kusumbuana na kuulizana, basi ni nani huyu ambaye atakayechukua usukani baada ya mimi kuwa nimeondoka? Na Yesu akajua miongoni mwao na akasikia hicho kilio na kule kusemezana kwao, maana ni hali ya kila mwanadamu kujiuliza swali hili. Amen. Wakati wowote panapokosa mwelekeo, kila mtu hupenda kujua kwamba ni nani atakayechukua usukani. Na kwa hivyo kutoka mstari wake wa 33 ukisoma kuendelea mpaka mstari wake wa 37 utaona majibizano hayo ya wanafunzi. Na Yesu akafika wakati akataka kujua ya kwamba ni nini hii, maana yeye ni Mungu na ni Roho. Kwa hiyo si lazima aweko aelewe. Anapokutazama anajua mawazo na nia yako, kama vile ambavyo tumeelezewa ya kwamba malaika wa Mungu huweko kukulinda, kukuongoza na kukuhifadhi wewe. Kwa hiyo mstari wake wa 38 unafika wakati Yohana anafika, anaona uzito wa mambo na anamwendea Yesu na anauliza msaada, maana kuna jambo alitaka lifanywe tofauti. Lakini kumbuka ya kwamba ni kutengeneza wengine kuwa kama sisi. Lakini Yohana anaona hali ambayo inamtatiza na anaingiwa na hasira. Na Biblia inasema ya kwamba John said to him, "Teacher, we saw a man who was driving out demons in your name, and we told him to stop because he doesn't belong to our group." Verse 39, Biblia inasema ya kwamba do not try to stop Him. Jesus told them, because no one who performs a miracle in my name will be able soon afterward to say evil things about me. For whoever is not against us is for us. I assure you that anyone who gives you a drink of water because for whoever, verse 41, I assure you that anyone who gives you a drink of water because you belong to me will certainly receive a reward. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu anatembea na wanafunzi wake baada ya kuwa ako katika huduma, na hizi ni nyakati zake za mwisho za kumalizia, na alijua amekuja ili aandae wengine wafanane na yeye na ili waweze kutekeleza kazi ile ambayo yeye anataka itekelezwe. Na akajua kabisa ni kwa sababu ni kawaida kwa mwanadamu kuwa na hasira. Kwa hiyo Yohana anashikwa na hasira baada ya kuona watu wengine ambao hawakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, hawakuwa katika kikundi chao. Akaona wanatoa pepo na akaona wanafanya kazi kama ile ambayo walikuwa wanafanya, na ni kwa sababu alitaka sifa zote zirudi kwao, alitaka attention yote iwe kwao, alitaka akuwe recognized. Na ukumbuke ya kwamba hapo juu wameulizana, baada ya Yesu kuondoka, ni nani atakaye kuwa mkubwa miongoni mwetu? Hawajapata jibu, na kabla hawajapata jibu wamediscover ya kwamba kuna watu wengine ambao wameanza kuiga tabia kama zetu na wanafanya exactly like us. Kwa hiyo kuna possibility kubwa ya kwamba tunaweza kukosa ule uongozi, tunaweza kukosa ile nafasi, tunaweza kukosa ile heshima, tunaweza kukosa kutambulika. Biblia inasema ya kwamba Yohana akaenda kwa Yesu baada ya kuwa wamesemezana na wote wakaona nani atamwambia Yesu hii maneno. Yohana akasema ya kwamba you know I'm loved, napendwa mimi. Na akaenda kwa Yesu, maana alijua ya kwamba mimi ninapendwa, na akaenda akamwambia Yesu, tunaomba kitu moja uelewe. Huko nje tumeona watu wana tabia za kukuiga wewe na wako copyright kama wewe, wako copyright kama vile sisi tunafanya, wanatimua mapepo na mapepo yanakula kona. Wewe hujui, tumewasimamisha, tumewaambia wajaribu tena, tumewaambia hizo tabia hatutaki kuziona hapa. Yesu akawaambia, msiwazuie, maana hawako kinyume nasi. Kile chochote wanachokifanya kwa jina langu ni cha faida. Maana ni rahisi sana wakati tunapoitwa katika ufalme wa Mungu kuona mtu ambaye anafanya kama wewe. Unajua jambo moja linanifurahisha kwa Wakenya ni moja. Ukifungua kioski ya kuuza maji, tutatumia mfano wa kioski ya kuuza maji, ilianza moja. Leo nashangaa tunauzia hizo vibanda, nashangaa zinauzia kina nani maji? Maana kila line ina mtungi wa maji, kila line ina mtungi wa maji. Ilianza na mtu mmoja, lakini leo hii imekuwa ndiyo biashara kwa kila mmoja. Ukifungua saluni, akiona customer wameongezeka, naye anafungua mlango mwingine, ukitoka naye anakuja anataka kuweka pale. Tunajua kucopyright, na wengine wakicopyright wana copyright bora kukuliko. Na hiyo ni kawaida ya mwanadamu yoyote kusikia vibaya na kusikia uchungu na kujaribu kumzuia, na hata kiasi ya kwamba ukiomba unaweza kuomba kinyume. Lakini Yesu akaambia wanafunzi wake, msifanye nini? Msiwazuie, kwa maana tunatamani wengi waweze kufanana na kufanya hii kazi, kwa sababu hauwezi ukakamilisha kazi hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa dakika chache nataka kukutajia mambo ambayo sitaondoka hapa kwa sababu ya kuhakikisha kwamba sitaongea sana. Mambo ambayo yanaweza kuzuia kukua kwako kiroho, na jambo hilo la uchungu liweze kupata nafasi yako ndani yako na likuzuie wewe, na Mambo ambayo yanaweza kuzuia kukua kwako kwa kiroho na ujikute ukiwa na uchungu pasipokuwa na kujua. Amen. Very briefly, kwa sababu nimekupromise I don't want to keep you, na ndio usihame uniache hapa peke yako. Things that can hinder your spiritual growth and cause bitterness and pain in you. Number one, distractions. Distractions or desire. Distraction. Being distracted, losing that focus. You are being distracted by other things. Wanafunzi wa Yesu wakakosa focus ya kumwangalia Yesu na mahali alikuwa anataka kuwapeleka. They focused on other things. They focused on power and authority, na wakasahau, wakaanza kung'ang'ana. Na Yesu akawaambia kwamba don't be bothered by that. Concentrate on one thing. Number two, sin, dhambi. Wakati dhambi inapoingia ndani ya maisha yako, inaweza kukuzuia kufika na kuona dhambi. Sin inaweza kukuzuia kufika katika makusudi na mpango wa Mungu, na inaweza kuweka uchungu ndani yako. Na ndiposa wakati wowote ukiwa nje ya makusudi na mpango wa Mungu, hata ukiitwa, ukipigiwa simu uambiwe mchungaji anakuita ama kiongozi anataka kukuona, kuna kuwagaka na bitterness. Unasikia kwamba wacha niite, lakini asifanye ujinga ya kuniuliza 1 2 3. Akiniuliza ndio atajua mimi ninaitangwa nani. Inaitangwa bitterness. Imekosoa na nini? Dhambi. Na unaogopa usiulizwe swali litakalopitia kwa hiyo line, litaleta joto na mtu anaweza kukuwa na shida kubwa. Number 3, negative thinking. Negative thinking, kuwa na mawazo kinyume. When you have a negative thinking, ni rahisi sana kujikuta na hasira. Wakati unapoangalia mchungaji Leni na vile ambavyo anafanya na vile ambavyo anatembea, ukikuwa na negative thinking, unaponitazama na akili zako ni kinyume ama mawazo yako ni kinyume, ukiniangalia katika mawazo ya kinyume yataweka hasira ndani yako. Kwa hiyo hata nikianza kuongea anything ninaongea, hata kama ni positive, utaiona ikiwa negative, kwa sababu already unanitazama katika mtazamo kinyume. Kwako sikujengi, sina faida, siwezi nikaweka anything positive ndani yako. Kwa sababu gani? You are already negative. Your negative attitude, your negative thoughts zinaweza kufanya uwe na hasira, na hata ukiulizwa ni nini inakufanya ukasirike na yeye, unasema hata sijui. Na kuna watu utakuta katika maisha yako hata ukiulizwa sababu ya kuwakasirikia haujui. What is the problem? Negative thinking. Number 3 is what we call judgmental attitude. Having a judgmental attitude. Wewe kazi yako ni kuhukumu. Kuhukumu kila kitu. Unaweza weka hukumu ndani ya kila kitu, na ile huwa inaweka uchungu. Bwana asifiwe. Ukisikia tangatanga, hii inaitwaje? Ni tangatanga na kieleweke. Tangatanga na kieleweke. Sasa ukisikia mambo ya tangatanga ikitajwa tu peke yake, wacha tu mtu akosee ataje Uhuru, roho inaenda, maana you are already judgmental. Akitajwa Uhuru unakasirika na roho inakuja juu na unatokwa na mishipa na jasho inaanza kukutiririka. Raila akitajwa kidogo umekunjamana uso, maana unataja baba wewe na unajua yeye ndiye kusema, maana you always have a judgmental attitude. Mtu fulani akitajwa tu kwako, roho ishakuchafuka na unasema huyu akiongea anaongeangaga bure. Akiongea tu kidogo una switch off na unajikuta una hasira. Ukiulizwa kwa nini haujui. And you cannot make a disciple anytime you are negative. You must come from negative to the positive. Before you reach positive, kuna mahali tunaitanga neutral ground. Bwana asifiwe. Where is this? When you are negative ni kumaanisha ya kwamba bado haujaanza. So lazima ujivute ukuje kwa neutral ground ili uweze kutoa mtu kutoka hapo umpeleke positive. That means what? Progress. So unapofanya kinyume ni kumaanisha ya kwamba you are subtracting.
The best thing you can do is to minus people kwa fellowship. Iwe ni kwenu nyumbani, iwe ni kwako kazini. Anytime you are negative, the only thing you can give is bitterness, pain. There is nothing good you can talk of somebody. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ni lazima kushughulikia haya mambo ili yatusaidie kuweza kumfanya mtu kuwa wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu hawangeendelea kutoka mahali walikuwa, na ndiposa Yesu akaanza kwa kuambia jambo moja. Number one, forget about all those things, na muache kuwazuia. Maana kama hawangeacha kuwazuia, hawangeenda kufanya wanafunzi. And that is why hii injili haikuwaingia. Hii injili haikuwaingia. Ukisoma Yohana 21:3 wanasema ya kwamba hii biashara haifanyi, we are going back fishing. Kwa sababu gani? Walizuiwa na Yesu kutokuwazuia wengine kuhubiri. Na Yesu wakawa wanauliza, nani atatuongoza? Hakutatua haya mambo mawili, hakutatua ya kuwapatia kiongozi na hakutatua ya kuambia basi tunapokosa kuwazuia kuhubiri tufanye nini? Kwa hiyo Yesu anapoondoka anaenda msalabani, wanasema two unanswered questions. Number one, who is the greatest among us? Maana Petero akajua ya kwamba kuna uwezekano anaweza nyima hii kiti, na kama mimi ni wa maana basi atanitafuta huko kwa bahari tena. Na hivyo ndivyo inakuwa katika maisha yetu wakati mwingine. Unapoangalia ya kwamba tunapoambiwa kwamba kutafanywa election, si kubwa kuongoza wamama tu, ama maybe kuongoza fellowship, ama maybe kunapikwa Jumapili, nani ataongoza hiyo kikundi? Ndani yako unajua kila mwanadamu, mimi nikiwa nimeongoza hawa wanadamu, huwa kuna ile hali ya kwamba I can't miss this. Kwani wewe si mwanadamu? Kuna ile unasema I know this one I can't miss. Hapo ukiwa umenyamaza pale unangojea kura zirushwe na unajua hii itaniangukia. Alafu kura zinarushwa inakosa kukuangukia. Immediately unaingiwa na a negative attitude. Yule atakayepatiwa uongozi, Mungu amsaidie, maana atajikuta na wakati mgumu. Hii shida haikuanza leo, ilianza na wanafunzi. Yesu akawaambia msiwazuie, watieni moyo. Nataka kumalizia na haya maneno ya kwamba what we need to do is to become an encouragement. What we need to do is to become an encouragement to someone.